Majina naitwa Dr. Jalab Ashraf. Mimi ni daktari na vile vile nimesomea upande wa health and safety. Nimefanya masters degree katika usalama na afya kwa wafanyikazi, na niko base hapa Kisima Health Facility, Old Town, Makadara.
Labda waweza kutuelezea athari hii ya fujo kwa afya ya mwanadamu?
Naam, katika kufanya kazi, kila aina ya kazi huwa ina athari zake, na katika hawa wafanyikazi wa jua kali hapa wanakuwa exposed na kelele, wanapata kiwango cha kelele cha hali ya juu, na muda wanaofanya kazi ni muda mrefu, pengine kwa siku kwa muda wa masaa 10, na hawa wafanyikazi wamefanya kazi hapa kwa muda wa miaka mingi. Kwa hivyo athari hii ya kelele huwa inaathiri masikio yao, na masikio huwa ina sehemu tatu. Kuna sehemu ile ya nje, kuna ile sehemu ya katikati na ile sehemu ya ndani. Ile sehemu ya ndani ambayo inaitwa cochlea iko na cells kama nywele nywele hivi, ambazo zile ndio zinachukua ile sauti na kuitambua kwenye ubongo. Zile kelele huenda zikaua zile cells za cochlea ambao masikio ule usikilizaji hasa unatokezea. Kufa kwa zile cells kunaleta kiziwi kwa yule mtu anayepata ile kelele, na huwa haiji tu kwa mara moja, inachukua muda polepole polepole, ile athari ya kelele inaenda mpaka mtu anapokuwa kiziwi kabisa. Kabla ya hapo huwa inapungua kiwango na mtu anakosa kusikia vizuri mazungumzo ya mwenzake. Sasa katika kazi inaweza mwenzake akamwambia nipishe, nataka kupita, asisikie, ikasababisha kutokezea kwa aksidenti ama ajali kwenye kazi. Vile vile nyumbani, kwa ajili ya kelele, kwa ajili ya kutosikia vizuri, mawasiliano ya baina ya bwana na bibi inaweza kuharibika. Bibi akazungumza na bwana na bwana asisikie, ikaleta utesi katika nyumba. Na vile vile zile kelele zinazopatikana zinaleta athari ya kama kengele ama firimbi inalia ndani ya sikio, unasikia yani kelele kwenye masikio, na ni kwa sababu ya hizo kelele ambazo zinatokana na kazi zao.
Mlipima wafanyakazi kadhaa. Sasa ulisema asilimia kama 80 ilipatikana.
Naam, tulipima wafanyikazi 12 hapa, na katika hao 12, 9 wamepatikana na severe impairing ya hearing loss, yani ilikuwa hali mbaya ya usikizi imeathiri, yani wamekuwa yani viziwi, yani katika 9 katika 12, yani takriban asilimia 75, 75% ya wafanyikazi hapa yamaanisha kuwa wako deaf, wako kiziwi na kutokamana na kelele kama hiyo. Na wale walioponea yani 25 sio kuwa wako sawa kabisa, wako na mild impairing, yani tayari wameshaanza kupata athari katika masikio yao.
Labda ushauri gani kama daktari unaweza kutoa kwa wafanyakazi wa eneo?
Naam, hilo ndio jambo muhimu. Tunasema kinga ni bora kuliko matibabu, na kuna njia nyingi za mtu anayefanya kazi kama hizi kujikinga. Njia mojawapo, iwapo huna kazi hapo mahali, tuseme umemaliza kazi yako na pengine unakula chakula, huna haja ya kukaa hapo ukapata makelele na ilhali haufanyi kazi. Kwa hivyo wakati unakula chakula chako, kaa kando ili usipate kuathirika na kelele. Ama uko na rafiki yako pengine amekuja kukutembelea, msikae sehemu ya kelele mkakaa mnazungumza. Toka kando uende muzungumze mpaka mkimaliza mazungumzo unarudi. Na wakati uko hapa na pengine hushughuliki na ile kazi hasa ya kelele, kaa kidogo kando. Na iwapo uko pale na unafanya kazi, tumia kifaa ambacho unaweza kuvaa ambazo zinaitwa personal protective equipment, ear muffs zile mzuri ambazo zitakukinga na kelele. Vile vile ikiwa kutawezekana kufanyika kazi na kuweko na baria pingamizi ambayo itazuia kelele isikufikie, pia ni bora zaidi. Lakini tunawapa nasaha watu ambao wanafanya kazi kwa jua kali wajaribu zaidi kujikinga na kelele ili wasiathiri masikio yao.
Mwisho leo mlitoa Kiasi gani ama pisi ngapi hizi shirika gani?
Hapa Tunashukuru Osh Pro Services wakiongozwa na Abdul Qadir wameleta earmuffs, hizi vitu vya kinga ya masikio wanavaa ili wasipate kuathirika, na wameleta takriban 30 ili kuwapatia wafanyikazi wasipate kuathirika na hiyo kelele, na bado wanafanya bidii kuhakikisha wamepata zaidi ili kila mmoja anayefanya kazi hii asipate kuathirika na kelele kama hizo.
Na ile kazi leo mlifanya?
Abdulkadir Mohamed ni International Associate wa Osh Pro Services.
Leo mlifanya hapo kazi gani kuhusu?
Leo tumekuja kuwasaidia wao watu wa jua kali na vifaa vya kusaidia kupunguza kelele. Kwa ajili kama unavyosikia hapa kuna kelele nyingi, kazi yao ina kelele. Kwa hivyo tumefanya mpango tukapata msaada, tukaweza kununua ear protection, zile ear muffs ili sasa leo tumekuja, tumezungumza nao, tulikuwa na daktari amezungumza nao kuhusu athari ya kelele ili wapate kufaidika.
Na mlipatia hiyo vifaa takriban watu kama ngapi?
Watu wale tulikuwa vifana kama watu 30, lakini hapa watu ni wengi zaidi ya 30, lakini hiyo ndo uwezo tulikuwa nao mdogo, tukawapa watu 30.
Jina naitwa Daniel Njege, chairman wa Jua Kali Evurore East Jiko Makers. Sisi tunafurahi kwa hiyo mradi ambao umetuletea hii bidhaa ya kusikia kwa masikio, sababu tuko hapa muda mwingi. Kama mimi mwenyewe niko miaka 35 sasa, na hatujawahi kuona kitu kama hiyo. Kwa hivyo pia naomba kama serikali, kama kunawezekana pia anaweza kutusaidia, ingekuwa serikali ambayo itakuja, sababu tujui ni nani atakuweko. Naomba yeyote yule ambao atakaingia atusaidie wana Jua Kali, sababu hapa Jua Kali hatujapata watu ambao kama huyu ambao amekuja. Kitu ya kwanza tumekuwa miaka mingi 30 sijaona hata serikali ikija hapa. Kwa hivyo ningeomba ile ambayo itakuja watutembelee, watume watu, tuulize mawaidha yetu ambayo tunataka kusaidika. Sisi kama Jua Kali ni kama tumeshaurika. Sababu gani nasema hivi? Hata wale wanazungumza kule kwa nini wanasema hasara hasara. Jua Kali sijui ikitajwa mahali popote. Na sisi Jua Kali ni watu ambao wamejisimamisha, ni watu ambao kwa madirekta wao, ni watu ambao tunaweza kuwa hivi vitu tunatengeneza hapa sisi wenyewe tunatengeneza na mikono yetu. Sio kitu ambacho tunanunua, ni kununua bati, unakata, unatengeneza kitu. Na hii Mombasa tumesaidia watu wengi sana. Na sio Mombasa, karibu Kenya mzima wa njia tunapeleka mali kabisa. Upande wote wa Kenya tunapeleka hii mali ya Jua Kali. Kwa hivyo mimi pia ningeomba ni serikali ile ambayo itapita, wakipita watatusaidia ili sisi pia Jua Kali tupate hata kama ni pesa ya mkopo, hatubati hatujui nini ambayo inaenda, kwa sababu watu hatuoni watu kama hata kama nyinyi hatujawahi kuwaona. Kwa hivyo hata leo tunashukuru Mungu sababu tunaona umetutembelea kuja kutulisha maswali kama hayo ili mjue vile Jua Kali inakaa. Tuko hapa hiyo tunasumbuka. Kama wakati kama watu wengi sasa wanakaa chini sababu hakuna bidhaa, hakuna vitu ya kufanya kazi, mabati tunaushiwa gari. Pia tukiwa tunaomba hata kama ni serikali kama anaweza tupate pia huko bidhaa mabati tupate kwa mtambo kule ambayo inatoka. Inafaa naona watakuwa wametusaidia. Saa hii tukifanya kazi tunafanya kazi mabati tunanunua kwa mburuko wa kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hivyo ni mburuko wa tatu, mali inakuwa iko juu zaidi. Kwa kama saa hii watu wengi hapa Jua Kali wanalala, hakuna kazi na wako na mikopo. Vile vile kama wakati ambao wa corona imeisha, sisi hatukupata usaidizi wowote, na watu walikuwa wakipewa pesa huko na serikali. Sisi hatujui tulikuwa inakuja inaenda wapi. Tukisikia inasemekana tumepewa kila mtu elfu 100,000 100,000, hakuna kitu tumepata hapa Jua Kali. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali ambayo itakuja itusaidie na ituangalie na itukumbuke. Ajue hiyo serikali nyingine iko pengine hatuwezi kusema haikutukumbuka. Huenda ikawa ilikuwa ikitukumbuka, lakini wale walikuwa wanatuma waingie wapi, wakunje kutuona, wakunje kutuharibu ama kutuambia vile tunaweza kufanya. Kwa hivyo na tuko watu wengi hapa Jua Kali, watu karibu 600,000, watu karibu watu 600. Wengine wako huko Malindi, wengine wako huko, na wote ni wapole na wako ni hapa, wote wameanza hapa, mahali wako wote tunaanza nao hapa. Kwa hivyo ningeomba hiyo serikali pia ituangalie na itusaidia Jua Kali itakuwa imesaidia, imekuwa imetusaidia sana.
Wewe kwa hizo muda wa miaka 30 ambao umekuwa hapa, maybe umeathirika vipi na hii Yako
Hii kazi yangu imenisaidia sana sababu nilioa nikiwa hapa, nikasomesha watoto wangu watatu mpaka wote nikiwa hapa. Kwa hivyo inanisaidia vile kupambana tu ambao tunapambana.
Like wewe pia umekuwa na hiyo shida, umeathirika kimasikio?
Kwa masikio mimi hata mimi nafikiri ni mmoja wa wale watatu, tulipimwa watu 12, nafikiri mimi ni mmoja wa hao watatu ambao hii sikio sisikii vizuri. Kwa hivyo mimi ni mmoja wao, na pia ningeomba kama vile mwenzetu ameomba, kama tunaweza kupata hiyo watu wa jua kali wasaidike wote, wapewe bidhaa, ama kama ni kupimwa ingekuwa pia tungeshukuru, ili kila mmoja awe akitoka hapa anasikia vizuri na anafanya kazi vizuri akitoka hapa.
Kwa jina yangu naitwa John Ndwiga, ngaenda kwa daktari, akaenda akaniweka akaniambia hiyo masikio yangu, yani si masikio yangu iko na shida. Sasa ile shida ndio sababu niseme hata nimechukulia kwa sababu nishapata ile kitu ya kunizuia kidogo kidogo, ndio nione kama itakuwa nafuu.
Ulikuwa unafanya mwaka ngapi hii kazi ya?
Miaka 28.
Ulikuwa unafanya Mombasa?
Hapa Mombasa, hapa kwa Jua Kali Spark.